Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natamani kukuuliza siku hii ya leo. Kitu cha kwanza kabisa natamani kujua mapenzi yana nafasi gani kwenye maisha yako?
Mapenzi yana utofauti. Yapo ya aina nyingi. Sasa be specific. Mapenzi ya aina gani? Kwa sababu
Sawa sawa.
kilichotuweka hapa,
Jaku boy. Kaboom.
umesikia?
Yeah.
Kilichotuweka hapa ni mapenzi pia.
Karibu.
Kabisa.
Ndio.
So you need to be specific. Unazungumzia mapenzi gani?
Naomba kidogo boss, umekosea kumuita Mr, ni boss Alikiba ndo anatulipa mishahara tunavimba. Wewe ni mtoto wa Kiislamu. Mtume Muhammad anasema annikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Ndio ni sunna yangu. Mwene kuifuata atakuwa na mimi, asioifuata atakuwa na mimi. Na ninakujua una moyo wa kupenda. Tunataka tumjue mahusiano ya ndoa umeyapangaje? Miaka 20 kwenye game tulitegemea uwe miaka 20 na mkeo. Sasa tumekaa na watoto, tunajua una watoto na mkeo pembeni. Funguka kuhusu mahusiano yako. Unaye mpenzi au unatarajia kuingia kwenye maisha ya ndoa au utabaki kuwa mseja mpaka umri utakapo dunia itakapoiacha? Bosi wangu nisamee leo.
Namna hiyo.
Okay. Nitakwambia kitu kimoja Mwijaku. Wanasemaga ndoa Mwenyezi Mungu ndo anatia saini. Ni kweli. Hii sio challenge iko tu kwa wanawake, kwa sababu wanawake ndio wanaoolewa, lakini pia challenge iko kwa wanaume. Umeelewa eh? Huu ni ukweli kabisa usiopingika. Kuna harusi na ndoa.
Ndio.
Sisi tumeelewana?
Yeah.
Huu ni ukweli usiopingika. Kuna harusi na ndoa. Unataka watu washangilie harusi yako? Sawa. Lakini kuna baada ya harusi kuna ndoa. Performance sasa. Si tumeelewana? Hiyo ndoa ndio performance sasa.
Inakuwa kwenye maisha yako, msururu wa maisha yako.
Yes. Lakini Mwenyezi Mungu talaka inamchukiza sana. Hapendi watu wakishakuwa wameoana, hataki watu waachane, kwa sababu ile siku mnaoana wewe si utaalika watu, basi Mwenyezi Mungu naye analeta jopo la watu wake. Nendeni mkatie baraka huyu mtu na amemridhia, sasa hivi ameingia katika ndoa, ameingia katika sehemu ya pili ya maisha yake. Sasa Hamadi, tutokee labda baada ya ndoa mmekaa mwezi mmoja au wiki mbili mmeachana, au let's say mmekaa miaka yote hiyo mje kuachana, mnasumbua watu.
Kweli, kweli, kweli.
Sasa ukiacha kusumbua watu, kuna viumbe Mwenyezi Mungu alileta pia mnakuwa mmevisumbua, haiwezekani. Kwa hivyo mtihani ipo, ndoa sio jambo la mchezo. You have to be very very sure na mtu unayekuwa unaingia naye katika pingu za maisha. You have to be makini. Na nasikia kilichokuwa kimesemwa kwamba kila mwanaume ana ubavu wake wa kushoto na kila mwanamke ana ubavu wake wa kulia.
Swadakta, hujakosea.
Hapa wewe si unanijua mimi?
Vizuri mno. Na nitakuuliza lingine.
Umeona, wewe si unanijua mimi? Sasa kwa mfano, wewe si unanijua?
Sana.
Sasa mimi kwa sababu nataka nijionyeshe kwamba mimi ndio mtu fulani, nimegawa vibunda huko kwa watu, alafu nikakutana na wewe pia. Bwana, nimesikia unaniambia sasa, nimesikia bwana umegawa vibunda huko ndugu yangu. Yaani mimi lengo langu tu nijionyeshe tu. Si umeelewa? Niwape watu lakini watu wajue kama nimewapa. Yaani dunia ijue. Sawa? Sasa wewe si unanijua? Unakuja kwangu, bosi, nimesikia bwana watu mwapa vibunda huko. Vipi bwana? Ah, haiwezekani bwana.
Siokoti.
Sio koti. Alafu na wewe nakupa kibunda kile kile nilichowapa wale watu.
Au nikakunyima. Let's say nimekupa kile kibunda. Si umeelewa? Japokuwa nitakuwa nimekupa kibunda kile kile Mwijaku, kwa sababu mimi wewe unanijua na tunajuana vizuri, hutoridhika.
Sawa na wale.
Ah, bosi bwana, mimi ndugu yako kabisa. Kwa sababu hicho unachokisema ndio binadamu sasa. Binadamu tuko hivyo. Kwa sababu wewe unajuana na mimi zaidi, of course nitapata zaidi. Wale hawakujui bwana. Kwa hivyo first of all tayari nimeshatengeneza jicho baya. Husda ni nafsi ndio inamhusudu mtu, sio wewe Mwijaku. Nafsi yako itanihusudu mimi sana, hata kama nitakwambia bwana au nitakuongeza 10,000 katika kile kibunda nilichokupa.
Sema moja Dula, ukiniambia hatujaelewa na wasikilizaji.
Ndio.
Kulikuwa na picha ilitembea unalishwa keki bosi wangu. Na yule binti katembea ile kitu na watu online walikuwa wa kwanza kuisambaza. Hatimaye bosi wako amepatikana. Nilikuwa na comment zikawa nyingi. Unajifanya bosi wako hajapatikana, kapatikana. Mtoto rangi fulani ya chocolate. Umeonekana unamlisha keki, watu wakahusisha wakamtafuta yule binti, tukamuona. Sasa yule binti naye ni vipi? Mlikutana ni rafiki tu au tutegemee lolote Mungu aweke wepesi au tupige ubani?
Mwijaku, mimi I'm a straight. Mimi siko katika agenda nyingine yoyote zaidi ya straight. I should have someone. Ninaye mtu.
Makofi kwake. Mfalme yupo kwenye mahusiano, penzi zito.
Umenielewa?
Amekiri hapa.
Mimi mtu ninaye.
Yeah.
Kwa hivyo usije ukasema kwamba yani you must, yani we need to know wewe uko side gani.
Oh yeah.
Umenielewa? Mimi na alikuwa mke wangu tulimalizana muda mrefu kwa amani na she's very happy.
Peaceful kabisa. Mnalewa.
So lazima nionekane niko side gani. Mimi ni mwanaume. Wanasemaga si mwanaume na nusu na nini, lakini mimi mwanaume kweli.
Yaani maana lazima atakuwa na mtu.
Na amekiri.
Yani I must have someone. Yes.
I'm so proud of you.
Kwa nataka kujua huyo mtu ni nani?
Yes, kwa sababu mimi ni mtu wa karibu, ni mtu wa familia.
Ndio yule alikuwa analishwa keki au?
Yes, ndio yule.
Nimekupa mfano mfupi kuhusu hasad.
Usiwataje, usiomtajie.
Sitaki kujitengenezea hasad.
Mimi namjua.
Haya, Nelly, kwa sababu Mwijaku aliingia hapa ghafla na nataka nikupe nafasi ya upendeleo ya kuuliza swali moja la mwisho kabla
Why?
Naam.
sijawaruhusu.
Okay, asante. Katika ile nyimbo yako ya Mapenzi Yana Run Dunia, ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana na watu wengi wanaipenda. Natamani kujua ile nyimbo ina uhusiano wowote na maisha yako ya mahusiano katika kipindi kile, na pia ni nini kilichokusukuma mpaka ukaandika ile nyimbo?
Ndio maana naitwa msanii sasa. Msanii ni lazima awe na flexibility ya ubongo wake kufikiria vitu tofauti. Sikuwa katika zone yangu siku hiyo. Nikasema acha nifikirie kitu tofauti. Je, scenario kama hii inaweza ikatokea katika maisha kawaida ya watu? Of course kuna watu wanaweza wakawa wanakufa, wanajinyonga kwa ajili ya mapenzi. Kuna wengine anaweza taka enda kagongwa na gari tu, yule mtu aje kumuona hospitali au umie tu. So vitu viko ni vingi. So nilifikiria katika uwezo wangu, nikatengeneza ule mziki kwa dakika 30. Nilitunga ule mziki kwa dakika 30 na nikarekodi pale pale kwa Marco Chali.
Wow, MG Records.
Nje.
Asante sana Dr. Neri kutoka Love Cruise, Jaku Boy Mwijaku kutoka Jirani ya 92.1.
Kabisa. Nimesikia raha kukaa na mfalme leo.
Ndio.
Nimepokea message kutoka Oman. Yuko bwana mmoja kutoka Oman anasema ni ulifika Omani, ulifikia kwake, alikukaribisha kwake kidogo, mkala kidogo.
Unaokota hapo.
Anaitwa nani?
Anaitwa bwana, huyu jina lake nani ndugu yangu? Anaitwa ngoja huyu hapa.
Haya, Mwijaku
Unamjua mwenyewe, ukimwangalia unamjua.
wakati Mwijaku anatafuta jina la
Joe.
Ndio huyo Senjo, ndio huyo. Sasa la mwisho mfalme. Watoto wanaonekana wanakupenda sana.
tumemaliza Mwijaku. Mwijaku, asante, asante Mwijaku.
Watu wa chuo wanakupenda. Nini siri na watoto wa chuo?
Shukran. Mwijaku, shukran sana.
Kwa sababu